KTN.
Kwingineko, kamati inayosimamia utekelezaji wa ajenda 10 za maafikiano kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa kinara wa chama cha ODM marehemu Raila Odinga imesema kwamba imepiga hatua kwenye harakati za kuhakikisha utekelezaji wa ajenda hizo. Wakizungumza baada ya kikao na washikadau katika sekta husika za ajenda hizo, wanakamati hao wamedokeza kuwa wanatumai kubuni ripoti ambayo itakayowasilishwa kwa wakuu katika mpango wa broad base, yani ile serikali pana. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga kutangaza kuwa ni sharti maafikiano hayo yatekelezwe kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The committee continues to actively oversee the implementation of the 10-point agenda by meeting stakeholders in social, economic, and political spheres with the aim of making the nation better for all. You might note that in each of the 10-point agenda, we're addressing critical issues that Kenyans have raised and harmonized. Another way of looking at the 10-point agenda is to look at it as the roadmap for development for our country. Already, most of this implementation is in legislative framework. We are also looking at issues of debt, issues of corruption, issues of inclusivity, issues of wastage, issues of sovereignty of the people, issues of the compensation for protesters.
Mwenyekiti huyo wa kamati hiyo ambaye ni Madam Agnes Zani.